Zanzibar ni kama wako serious sana kwa sasa katika suala la kutangaza utalii, hasa kwa kutumia wachezaji pamoja na timu kutoka katika mataifa ya Ulaya. Na hii itakumbukwa ni muda mfupi tu mara baada ya kuwa Ander Herrera, mchezaji wa klabu ya PSG ya Ufaransa, kutua katika ikulu ya Zanzibar na kuonana na viongozi wa taifa hilo ambao walizungumza maneno mawili matatu, na lengo likiwa ni kwa ajili ya kutangaza utalii. Sasa habari mpya ni kwamba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameipongeza azma ya timu ya Southampton inayoshiriki ligi kuu katika taifa la Uingereza, yani EPL, ya kutangaza utalii wa Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo Ikulu Zanzibar wakati alipokutana na uongozi wa timu ya Southampton ukiongozwa na David Thomas ambaye ni mkurugenzi mkuu wa biashara ya timu hiyo, wakiwa na wenyeji wao uongozi wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale ya Zanzibar. Katika maelezo yake, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa sekta ya utalii imekuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa na kuchangia kwa kiasi kikubwa katika uchumi wa Zanzibar, na hivyo hatua hiyo itaimarisha lengo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar la kutangaza utalii wake pamoja na vivutio vilivyopo. Rais Dr. Mwinyi ameeleza kuwa ana matumaini makubwa kwamba azma hiyo ya uongozi wa timu ya Southampton ya kutangaza utalii wa Zanzibar utazaa matunda kutokana na ligi ya Uingereza kuwa na mashabiki wengi duniani na kuifanya kuwa ni miongoni mwa ligi zinazopendwa ulimwenguni. Aidha, Rais Dr. Mwinyi ametumia fursa hiyo kutoa shukrani kwa uongozi wa timu hiyo inayoshiriki ligi kuu ya Uingereza kwa kuonesha hamu ya kushirikiana na serikali ya Baraza la Mapinduzi Zanzibar katika kutangaza utalii wa Zanzibar, na hivyo amesisitiza kwamba hatua hiyo itafungua ukurasa mpya wa michezo Zanzibar na kuweza kuendelea kuibua vipaji zaidi. Naye mkurugenzi mkuu wa biashara wa timu ya Southampton David Thomas ameelezea azma ya timu hiyo ya kuisaidia Zanzibar katika kutangaza utalii wake. Amesema kuwa na matumaini makubwa kwamba azma hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kutangaza utalii wa Zanzibar hasa kupitia sekta ya michezo. Kwa hiyo bwana, ndo hivyo, na picha pia zinaendelea kusambaa zikimuonesha Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, akiwa na mkurugenzi huyo wa masoko kutoka katika klabu ya Southampton. Ungetamani labda chama lipi hasa wewe unaona kwamba litatendea haki zaidi endapo tu kutakuwa kumehitajika timu moja kwa ajili ya kutangaza utalii?